Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Mwijaku. Bwana Mwijaku bwana ameibua mazito mengine na ni issue ambayo imefanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi kwamba ina ukweli au ni kitu ambacho Mwijaku amejiongeza tu kama ilivyokuwa ada, kama ilivyokuwa kawaida yake, kwa sababu huwaga anafanyaga hivyo mara kwa mara. Lakini this time around bwana ameamua kutoboa siri kumuhusu Poshy Queen kwamba baada ya Harmonize kuachana na Poshy Queen, yani usiku huo baada ya Harmonize kuamua kutimua nyumbani kwa Poshy Queen na kuondoka zake. Wadau, Mwijaku bwana amekuja na habari hapa akiwa anadai kwamba mtu ambaye maana tunafahamu kwamba siku ile alivyoondoka Poshy, baada ya Poshy kuachana na Harmonize, moja kwa moja Poshy alitimua zake kwenda Dubai. Sasa Mwijaku bwana amekuja hapa na sababu na pointi ambazo zinaelezea kwamba ni nani ambaye aliyempeleka Poshy Dubai. Kwa mujibu wa Mwijaku, kwanza kabisa alianzia mbali kidogo akidai kwamba ugomvi wa Poshy na Harmonize ulikuwa ni mambo ya simu, message, ambapo tunakumbuka pia hata H Baba naye pia aligusia hilo akasema kwamba message ndio kitu ambacho kimefanya Poshy na Harmonize wakagombana, na ndio maana hata Harmonize mwenyewe pia akasema kwamba wanawake inabidi wachague kati ya moyo au simu ya mwanaume. Unaona, kama unataka moyo basi tulia na moyo, usiguse simu. Kama unataka simu chukua simu, ila mapenzi ujue kwamba hayatokuwepo. Kwa hiyo hii inatokana labda na experience ambayo Harmonize ameipitia kwa Poshy Queen ambayo imepelekea mapenzi yao kuvunjika. Sasa huyu kwa baada ya habari hizo kusambaa, kwa mujibu wa Mwijaku anasema kwamba Poshy alivyochukia tu kuondoka pale kwa Harmonize aliacha kila kitu, yani kila kitu chake Poshy kiko nyumbani kwa Konde Boy, hakuchukua nguo wala nini, akatimua. Unaona bwana eh? Ehe, inasemekana kwamba kuna range ilimfuata pale Konde Gang, Konde Village pale akatimua. Baada ya kutimua, kesho yake akabuku tiketi na kutimua na kuondoka Dubai. Sasa Mwijaku amekuja na point akiwa anaelezea sasa mtu ambaye aliyempeleka Poshy Dubai ni nani. Umeona bwana, Mwijaku amekuja na hiyo pointi kwamba aliyempeleka Poshy Dubai ni nani. Kwa mujibu wa Mwijaku bwana, anakuambia kwamba mtu aliyempeleka Poshy Dubai ni tajiri hapa Tanzania, ni mfanyabiashara mkubwa sana wa nguo hapa Tanzania, na akaongeza chumvi kwamba ni mtu ambaye juzi tu alikopo naye Morogoro. Sasa kwa hiki alichokisema kwamba juzi tu alikopo naye Morogoro, hapo sasa ndo kama vile Mwijaku amekuja kutoboa siri au amemwaga mchele kwenye kuku wengi, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba mtu ambaye ni tajiri hapa ambaye anafanya biashara za kuuza nguo ambaye yuko karibu na Mwijaku, Mwijaku anaweza kumzungumzia tu randomly katika interview, ni Fred Vunjabei. Inasemekana hivyo kwamba huyo ndo mtu ambaye alikuwa anamzungumzia kwamba baada ya Poshy kuachana na Harmonize, inasemekana kwamba Fred Vunjabei ndiye alienda kumchukua pale kwa Harmonize na ndio huyo aliyembukia tiketi kwenda Dubai kupumzika kidogo. Umeona bwana eh? Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza Mwijaku. Lakini Mwijaku hakumtaja Fred Vunjabei moja kwa moja, hapana. Alichokifanya Mwijaku ni kwamba yeye ameongea kwa kodi, yani amesema kwamba ni tajiri hapa Tanzania, anauza nguo na juzi tulikuwa naye Morogoro. Kwa hiyo wadau wakawa wameshaelewa, oh, okay, hapa ina maana kwamba mtu ambaye ameenda kuzindua duka la nguo Morogoro hivi karibuni ni Fred Vunjabei, na huyo ndo mfanyabiashara mkubwa wa mambo ya nguo hapa Tanzania kwa sasa hivi, ambaye ni pia vile vile Mwijaku ni kama ni chawa kwake. Sasa nataka umsikilize kwanza hapa Mwijaku mwenyewe, alafu nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya Mwijaku kutoboa siri hiyo katika kipindi pale Crown.
Tajiri muuza nguo ndio alompeleka Dubai na akampatia business class. Je, unajua?
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Mwijaku bwana, anakuambia kwamba tajiri muuza nguo ndiye aliyemkatia Poshy business class. Business class bwana ni ticket zile expensive kidogo, unaelewa, sio sawa na hizi za kawaida au vipi bwana, economy. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kime happen. Kwa hiyo bwana, kwa mujibu wa Mwijaku ambaye sasa hivi ni DC wa Umbea, ni kwamba ameamua azungumze hao ya Poshy za ndani kabisa hizo. Unaambiwa kwamba baada ya Harmonize na Poshy kuachana, basi moja kwa moja alisafiri kwenda Dubai, na hapo Mwijaku ndo akaamua kuelezea kwamba ni nani ambaye amefanikisha hilo au aliyefanikisha safari ya Poshy kwenda Dubai. Wadau sasa hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho kuhusiana na koda ambazo amezitoa Mwijaku, habari za ndani kabisa ambazo Mwijaku ameamua kuzivujisha huko mtandaoni leo. Hapa kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, mtoto wa kiume unajiita waziri wa umbea kweli? Huyo kweli huyo kichwa mviringo. Kwa sababu kwamba ila Mwijaku bwana Anaringa na umbea wake eti mengine nitaongea wiki ijayo. Kwa mtu kwamba bwana da, bwana kweli kazi ipo. Kwa mtu kwamba kiukweli achana na mimi wewe. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana Mwijaku, huo umbea mbona Juma Lokole kesha tupa kitambo kwenye mashamshamu, wewe unafanya kurudia tu, na ndio maana HARMONIZE na yeye pia anafanya juu chini aonekane karudiana na Kajala. Umeona mambo hayo inavyosemekana, lakini ni kwamba kabla ya huyu bidada bwana kuwa katika mahusiano na HARMONIZE, alikuwa katika mahusiano na Fred. Yani baada ya POSHY kuachika katika ndoa yake huko Dubai, before tunafahamu kwamba ana mtoto, mtoto alizaa na mwanaume ambaye inasemekana kwamba ni Mnigeria ambaye alikuwa anaishi Dubai. Sasa baada ya POSHY kuachana na mumewe alikuwa katika mahusiano na Fred. And then akaja kwa HARMONIZE. Then inaonekana kwamba sasa hivi amerudi kwa Fred. Na ndio maana unaambiwa kwamba HARMONIZE sasa hivi ana force kuwaaminisha watu kwamba amerudiana na Kajala, kama vile kupiga fatality kwa kitu ambacho POSHY amekifanya. Hivyo ni vitu ambavyo vinasemekana huko mtandaoni. Okay, kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, kiukweli nafurahia sana kipindi ambacho anachokifanya Mwijaku. Mwijaku anafurahisha kwa sababu kwamba sema tajiri mchafuzi tu, na hawa wadada wakumbuke kuwa kuna vitoto vinazaliwa kila siku, wasipojiongeza kama vile wasipojiongeza kama Sanchi mapema watabaki tu kuwa masingo madha huko baadaye. Umeona, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba bwana, kiukweli ameenda Dubai kupumzika, kwani alikuwa ana kazi gani? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, nipo hapa namsubiri afike, akishafika Dubai ni mposti. Msijali, ngojeni afike. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, ewe mwananchi wa Kitanzania usikubali. Okay, haya. Kwa mtu mwingine hapa amekuja kutangaza biashara. Kuna mtu amekuja amesema kwamba bwana, ila POSHY kwa Kajala bado atasubiri, Kajala bado ni mkali. HARMONIZE ili amkomeshe POSHY arudi kwa Kajala. Kwa mtu hapa anaitwa Veronica amesema kwamba bwana, ila Mwijaku anapataga wapi umbea wa ndani kiasi hiki? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, yani hapo Mwijaku ni kwamba anachotaka yeye ni kumnyima tu riziki Diva. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, Mwijaku anajikuta mjanja, kumbe Juma Lokole ni mjanja zaidi yake. Umbea aliotupa leo sisi tulishaupata kwa Juma Lokole zamani sana. Umeona bwana. Sasa hapa bwana, kuna vipindi sasa hivi naona kama vile vipo kwenye ushindani kutokana na host ambao wanavirepresent hivi vipindi. Kuna Mashamsham na kuna Jirani, sawa? Jirani yuko Clown, Mashamsham yuko Wasafi. Mtu ambaye anatoa umbea kule Wasafi ni Juma Lokole, tunaelewa. Na huku Crown ni Mwijaku. Sasa wadau wanakuambia kwamba Mwijaku yeye anachelewa. Anakuja kutoa habari ambazo tayari Juma alishazivujishaga kitambo kule Mashamshamu Wasafi. Ukiwa kama mdau, wewe una kipi cha kusema kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea mtandaoni? Weka maoni yako katika comment section na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.